Nipongeze sana watu wa Mazingira FM. Naambiwa wameshirikiana na UNESCO kuratibu mdahalo huu au shughuli hii au kongamano hili ambalo kwa kweli linahusiana na masuala ya elimu. Kwa hiyo watu wa Mazingira FM hongereni sana, naomba tuwapigie makofi sana. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba sio mara ya kwanza mnafanya hivi. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongezeni sana kwa kuendesha mdahalo huu ambao uko live. Sasa masuala mengi yamezungumzwa hapa, uhusiano wa pengine wazazi na wanafunzi, changamoto mbalimbali, madhara, sababu ambazo zinasababisha dropout au mdondoko, na wachangiaji wengi sana wakiwemo wanafunzi na wazazi, wote mmechangia vizuri sana. Sina mengi ya kuongeza kwa sababu nimeshaongea vizuri. Pengine mimi nikazie tu umuhimu wa elimu kwa ujumla wake. Tuko hapa kama sehemu ya mdahalo huu kwa sababu moja tu ya umuhimu wa elimu, na ndio maana hapo awali nimewapongeza sana Mazingira FM. Elimu ndiyo kila kitu katika maisha. Tukiona madaktari wazuri ni elimu, manesi ni elimu, walimu wetu tulionao hapa ni elimu, waandishi wa habari ambao wanaendesha vipindi hivi ni kwa sababu wana nini? Wana elimu. Wahandisi au mainjinia wote ni elimu. Kwa hiyo elimu ndio kila kitu katika maisha. Tumeweza kukaa hapa sasa hivi kwenye jengo hili ni kwa sababu wako watu waliosomea masuala ya ujenzi, wamejenga na sisi tukaa hapa sasa hivi. Lakini sasa hivi tunazungumza hapa, kuna watu wapo Mchigondo, Kisorya, Mugeta na maeneo mengine ya Bunda wanatusikiliza sasa hivi. Ni kwa sababu tu wako wataalamu hapa, akina Ade na wenzake Masalu na wengine ambao sasa wanarusha kipindi hiki live kwa sababu wana nini? Wana elimu ya habari. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme tu kwamba elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwenu wanafunzi mlioko hapa, lakini na wale ambao wanatusikiliza kupitia Mazingira FM juu ya umuhimu wa elimu. Tuendelee kusoma, tuendelee kujibidisha katika elimu, tuwe na nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio msingi katika maendeleo ya jambo lolote ikiwemo elimu. Na tukiwa na nidhamu, maana yake tutaweza kufaulu vizuri. Na siku hizi, si bahati nzuri si bahati mbaya, mnasoma mkiwa watoto wadogo sana, inaweza kuwa ina faida yake na changamoto zake, lakini muhimu ni kwamba mshike elimu, mwasikilize walimu vizuri, na kupitia hilo mtaweza kufanikiwa. Ili nikiangalia sura zenu hapa baadaye tupate walimu kutoka miongoni mwenu, tupate waandishi wa habari kutoka miongoni mwenu, tupate marubani wa ndege kutoka miongoni mwenu na fani nyingine nyingi katika nchi yetu. Lakini vile vile tupate rais pia, sinawezekana? Tupate mawaziri, tupate wabunge, tupate wenyeviti wa mitaa, tupate watendaji miongoni mwenu, lakini vile vile tupate hata madasi pia. Na nimesahau kujitambulisha ndugu waandishi. Wamenitambulisha waandishi, mimi ni dasi au katibu tawala, naitwa Sulum Alfan Mtelela kama ambavyo waandishi walisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimesimama hapa na mimi kuchangia mada hii kutokana na umuhimu wake, na hata hivyo nilichelewa kuja hapa kwa sababu tulikuwa na jambo lingine. Naona tumuone mkuu wa shule hapa ya sekondari, kwa sababu tulikuwa naye sehemu nyingine, na huko nako ilikuwa tunahusu mambo ya nini, ya elimu haya. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo vijana tumesikiliza hapa, watu wameongea, hata nyinyi wenyewe mmeongea matumizi ya vitu ambavyo pengine havifai, bangi, pombe, kujihusisha na masuala ya mapenzi katika umri huo na starehe nyingine zote za kuondoa kwenye kupata elimu, disco. Katika kipindi kama hicho, sio kama hapo wanapenda disco katika nyinyi, sasa nafikiri hamna, sio kama kuna fursa hiyo kwa disco, nafikiri hakuna hapa. Wana nani, mnawadhibiti lakini ili wasiende kwenye hizo. Kwa hiyo lazima mdhibitiwe kuhakikisha kwamba Masuala yote yanayovunja nidhamu yale mnayaacha, si ndivyo jamani? Ukisema leo uvute bangi, si ndivyo, au unywe pombe, utasoma kweli? Huwezi kusoma. Ukijihusisha na masuala ya uasherati na masuala mengine yote huwezi kusoma. Baada ya kusema maneno hayo, nafikiri kipindi kinaendelea basi.
Ndio.
Niliona niweze kuyasema ya kwangu hayo, na baada ya hapo nitaomba mniruhusu ili nikaendelee na majukumu mengine, lakini nisisitize tu kwamba elimu ndio kila kitu, na vijana au watoto au wanafunzi tujibidishe sana katika elimu ili tuweze kupata viongozi baadaye, tuweze kupata walimu, tuweze kupata mainjinia na kadhalika na kadhalika.